Mbarikie. Shika daftari lako, shika Biblia yako. Kumbuka leo ni siku ibada, ni wiki ya wamama wakimwabudu Mungu, wakimtumikia Mungu. Leo anaadhimisha siku yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Juma la wamama wakimwabudu na kumtumikia Mungu. Haleluya. Leo nataka tufundishe, tuongea kuhusu wamama, wakati wa baba wakajifunza pia. Bwana asifiwe sana. Tuombeni mama ujumbe wetu. Na mchana leo tuna ibada mbili. Tukimaliza hapa saa 8 tuna ibada ya pili ya ndoa. Amen. Ziko ndoa tatu leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukimaliza ibada hii, ukimaliza tutatoka nje kidogo, alafu tutarudi tuingie ibada ya pili. Ibada ya pili nitaongea kuhusu wauaji wa ndoa. Sema wauaji wa nini? Wauaji wa nini? Nitaongea kipindi cha pili. Amen. Lakini sasa nataka tujifunze kuhusu mwanamke wa Kikristo unapaswa ujue nini? Kama mwanamke wa Kikristo unapaswa ujue nini kwenye Biblia? Yako mambo mengi ya kujua, lakini kama mwanamke wa Kikristo unapaswa ujue nini? Ujumbe huu unahusu wamama, na pengine una bidii kumtafuta Mungu. Kwa karibu tujifunze ujumbe huu, utakusaidia katika safari yako ya imani. Mama, binti au baba ulioko hapa, karibu tujifunze ujumbe huu, utakusaidia katika safari yako ya imani, na yatakuongezea maarifa ya kutosha na namna ya kutembea na Mungu kwa jinsi anavyotaka yeye utembee. Bwana asifiwe. Kwa tujifunze tupate maarifa ili ujue namna ambavyo Mungu anataka utembee katika safari hii, anataka ufanye nini katika safari hii. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza la kuzingatia, mwanamke wa Mungu, unaposoma Biblia, kuna vitu nataka nikusaidie. Unapoanza kusoma Biblia, jambo la kwanza la kuzingatia, nataka ujue, usikimbilie kusoma habari za wanaume mashujaa kwenye Biblia. Halo, naelewa mama? Tanielewa tu. Bwana Yesu asifiwe. Habari za wanaume kina Musa, Daudi, Ezekieli, Yohana, Paulo. Ni vizuri kusoma hayo yote, lakini nataka nikuambie kwamba ukikimbilia kusoma habari za hao bila kusoma kwanza habari za wanawake ambao walitembea na Mungu, walishinda. Wengi tunapenda habari hizi, lakini kuna mambo ya muhimu kama mambo ya kuzingatia pia. Umekwepa msingi mkubwa sana na wa muhimu katika maisha yako. Wakati unasoma habari za kina Paulo, za kina Petro, za kina Yohana, usisahau pia kuna habari za wamama ambao walifanya mambo makubwa kwenye Biblia, ambao Mungu ameyaweka haya kwa ajili yako. Kwa wakati unasema usisome habari za kina Paulo, nasema soma habari za kina Paulo, lakini wakati unasoma jua yako mambo ya muhimu ya wewe kuyatazama kama mwanamke. Kwa sababu njia ya mwanamke kuingia mbinguni ni ngumu kuliko mwanaume. Halo, Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Mmenielewa? Ni ngumu sana kuliko mwanaume. Sasa unapotaka ushinde katika safari hii ni muhimu sana. Ndio maana Yesu mwanaume mpumbavu anakuja, amesema sasa mwanamke hufanya nini? Maana si mwanaume mpumbavu. Kumbe chanzo cha mengi anaweza kuwa ni hata kama mwanaume ni kichaa, akipata mke anayejielewa anamrekebisha. Maana hakuna mkate mgumu kwenye chai. Naongea na mtu hapa. Narudia, hakuna mkate mgumu kweli ni?
Sasa anasema mwanamke mpumbavu huivunja ndoa yake kwa mikono yake, lakini mwenye hekima, mwenye busara huijenga. Kwa hata kama ni mbovu, hata kama imeharibika, tutaangalia leo, utajifunza wanawake waliojenga kwa wanaume wapumbavu, wakajenga ndoa kwa maarifa na hekima. Haleluya. Sasa hao ndio mambo wa kujifunza. Kama mwanamke unawezaje kutoka katika kipindi hiki kigumu, unaweza kujenga ndoa yako, maana mpumbavu anaibomoa na mwenye hekima anajenga. Sasa nitafute wanawake wenye hekima kwenye Biblia ili na mimi niwe na hekima ya kujenga hii ndoa yako. Kwa wakati unasoma wakina Paulo wameshinda, usisahau kwamba wako wameshinda, wameishi maisha ya utauwa, hata wewe ni kielelezo. Wewe kama mwanamke jifunze kuwasoma. Sasa leo nitakukumbusha baadhi ya wanawake kwenye Biblia ambao wewe unatakiwa uwasome na ujipime, ujilinganishe nao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla ya kutaka kujua habari za Daudi na ushujaa wake, hebu ingia ndani kwanza kujifunza habari za bibi yake Daudi aliyeitwa Ruth. Naongea na mwanamke hapa. Kama unataka kujua habari za Daudi na ushujaa wake, Daudi alimpiga Goliati, Daudi alifanya moja mbili tatu. Kama hujafahamu hizo, hebu rudi nyuma kidogo, alafu jifunze habari ya bibi yake Daudi alikuwaje. Ongea na mtu. Mtu ananielewa? Kuna mama ananielewa? Kama hujataka kujua habari za Daudi na Goliati na ushujaa wake, kama hujafika huko, rudi nyuma uangalie habari za bibi yake na Daudi. Alishike mpaka alipofika, mpaka akaitwa mwanamke, mpaka akafika alipofika, alifanyeje? Na mimi je, nifanyeje ili uzao wangu, ili wajukuu zangu wanaotoka kwenye tumbo hili wawe watu kama kina Daudi? Hakutokea tu, kiko chanzo. Sema chanzo. Sema chanzo. Makofi kwa Bwana kama mnanielewa. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa hebu tuangalie kitabu cha Ruth cha bibi yake Daudi au kitabu cha bibi yake Daudi. Nzuri. Yaani tunasoma habari za bibi yako. Sasa ukigeuka bibi yako na mtu halo. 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 Kama na wewe kesho utakuwa bibi. Halo. Kama unaogopa kusoma habari za bibi yako kwa sababu ya mkini aliharibu, si ndio? Hata kutajwa tu wengine wanaogopa. Sasa turudi kwako. Kwamba mimi kesho nikiwa bibi, halo, wajukuu zangu watasoma habari zangu. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa hebu tuangalie mwanamke alifanya nini. Tuna kitabu cha Ruth, tuna kitabu cha Ruth sura ya kwanza mstari ule wa 15 mpaka 18. Jina la Bwana libarikiwe. Basi hii ni habari za mwanamke mmoja anaitwa Naomi ambaye alikuwa ni Mwisraeli na alikuwa na mume wake, walitoka wakaenda huko katika nchi ya, wakatoka Israeli kwenda nchi ya jirani kwa sababu Israeli ilikuwa na njaa. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Walikimbia nini? Njaa, wakaenda kutafuta nini? Chakula. Moabu, si ndio? Sema Moabu. Sema Moabu. Sema Moabu. Kuna chakula. Israeli kuna njaa. Lakini heri nikae Israeli kwenye njaa kuliko Moabu kwenye chakula. Halo. Halo. Na nafikiri ingawa haijaandikwa, lakini nafikiri mama alishawishi. Kwa hiyo fulani wewe. Sasa njaa. Tumelala njaa. Nafikiri kwa haijasema Biblia, ila mimi nafikiri. Amen. Sio mama kila siku ya kwanza ya pili anatamani kununa. Kwa mwanaume. Sasa kama yeye ameshinda, anayekatafuta basi kama unaona rahisi kuzipata. Na kaka tu ndani huko, katafuta hela. Mwanaume nzio analeta hela, umekaa tu ndani hapa. Tafuta hela. Sasa nafikiri, sema nafikiri. Sema mchungaji nafikiri. Nafikiri huyu Naomi alikuwa amemeleki hivyo maana kulikuwa na njaa. Kwa nafikiri kama toke. Kama fulani nakwambia nimesikia Moabu. Yaani kuna chakula huko nakwambia nimesikia.
Baba hapa geuka hivi, nakwambia na basi twende na tutarudi jamani, tutarudi. Wewe mama, tuvumilie tu, kwani si uvumilivu? Mama fulani jana kanunua kitenge. Mimi toka miaka miwili kabisa, wewe mwanaume yako unataka kitenge miaka 5. Mwanaume fulani amejenga nyumba nzuri, sisi bado nyumba ya kupanga, tukatafute hela. Kaleta hela, kaleta hela. Akienda kuleta, akikukuta kukuta sio kaza kulipa. Halo? Hawataki. Sio mwanzisha yule. Kila kitu hela, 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 hela. Lakini ufahamu msema kwamba mama usijali. Wewe tukae tu. Kama angemtia moyo asingempata haya. Halo? Sasa Naomi wakatoka na mume wake Elimeleki na watoto wake wawili. Wakaenda Moabu kwenye chakula. Sema kwenye chakula. Sema kwenye chakula. Kwa wakatoka Israeli kwenye njaa, unaweza ukatoka kwenye njaa ukaenda kutafuta wenye fedha, ukatafuta mahali kwenye hela, kumbe umejipeleka mwenyewe. Sasa wamekaa huko mwaka, wakakaa wakaa wakaa, ghafla mme ti Abimeleki. Kumekuwa hayo tena. Bado asituri kurudi, ametamani yuko wapi? Moabu. Hajakaa sawa mtoto wa kwanza pili. Kabaki kamoja. Hajakaa sawa na wa pili pili. Akasema basi nirudi wapi? Nirudi wapi? Nirudi wapi? Kumenoga sasa hivi, kumenoga. Alo. Alo. Nirudi wapi? Sasa wakati anarudi nataka tuone. Anatokea mwanamke mmoja anaitwa Ruth, ambaye alikuwa ni mkwe, sema mkwe. Sema mkwe wa Naomi. Mkamwana au mkamwana. Amen. Sasa alikuwa na wakamwana, baada ya kufa wale wa kwanza na wa pili, akakaa nao akawaaga. Akasema mwanangu, mimi nataka nirudi kwetu. Sasa hivi sina, nimeshazeeka. Siwezi tena. Tufanyeje? Akasema nataka kurudi. Wakasema hapana, mama, tutarudi yote. Haya watu wacha kabisa mama mkwe tukuache. Mimi nakwambia sikubali. Akaongea maneno magumu, sema maneno magumu. Sema maneno magumu. Akasema wanangu, sasa ni watu wazima, mimi ni mzee. Je, hata ningepata mume leo nikapata mimba, katoto kakakua, kafika miaka 20 ya kuoa, mtabaki hivi hivi kweli mkajizuia? Olipa kaangalia tu kweli. Kwa mama. Yeye sema akambusu akaenda zake. Sasa tuanze mstari wa 15. Soma mstari wa 15 pale mpaka wa 18. Tuanze hapa sasa. Tumwangalie mwanamke bibi yake na Daudi kilifanya nini?
Kitabu cha Ruthu sura ya kwanza kuanzia mstari wa 15 hadi wa 18. Naye akasema, tazama, shemeji yako amerejea kwa watu wake na kwa Mungu wake.
Hapa 13 hadi 14 alafu rudi 15. Ili kama mtu mwingine anataka kuelewa hii story. Ni nzuri sana. Unaposoma hizi habari mwanamke, kuna vitu vya kujifunza hapo. Anza 13 afu tuende tuendelee.
Mstari wa 13, je, mngesubiri hata watakapokuwa watu wazima?
Ndio. Ndio.
Mngejizuia msiwe na waume?
Ndio.
La sivyo, wanangu, maana ni vigumu kwangu kuliko kwenu, kwa sababu mkono wa Bwana umetoka juu yangu. Nao wakapaza sauti zao wakalia. Tena na Orpa akambusu mkwewe, lakini Ruthu akaambatana naye.
Unasikia? Je, mnasubiri hata binti zangu nimepata uchungu kuliko ninyi, kwa sababu mkono wa Bwana umekuwa kinyume nami. Kisha wakalia tena kwa sauti, Orpa akambusu mama mkwe wake akaenda. Sema lakini, sema lakini, mwanamke inayojielewa, mwanamke lenye ushujaa, mwanamke ambaye haogopi maneno, haogopi maneno ya mawifi wala mashemeji wala mamuke wala nani, hata angeongea vipi. Sasa muda mwingine anatokea mtu maneno magumu ukisikia, mwambie bwana, vipi mwenzangu, wewe katope au maana kuna watu akisikia maneno wifi ikainuka, anakuja nyumbani anazungumza, Jambo fulani. Sasa mimi ndo si kidada chako. Sasa dada yako na mimi wapi? Mwambie mzee, unaniona? Mwambie unaniona kweli wewe? Unaniona kweli wewe? Maneno magumu yasikuvunje moyo mwanamke. Yuko Orpa aliposikia maneno haya akasema kweli siwezi kuvumilia. Halo, akambusu akasema, na alimbusu mwingine Yesu nakumbuka. Nani? Nani? Alifanyaje? Akasema unanibusu kweli wewe, unanibusu. Angalia hivi mabusu haya. Oh. Akambusu, akasema unamsaliti mwana wako kwa kumbusu. Kwa kunitia moyo kwamba tuko pamoja, huku nafunga mizigo. Tuko pamoja mwana. Kama tuko pamoja. Eh? Huku umeshapanga naondoka kesho. Hapa hapa kila akili unakuta nyumba nyeupe imebaki kila kitu. Wewe. Kwa nini usiondoke wakati huu? Halo. Sasa huyo akambusu. Sasa lakini Ruth endelea hapo. Tuendelee kumwangalia mwanamke.
Lakini Ruthu akaambatana naye.
Akaambatana. Sikia.
Naye akasema, tazama, shemeji yako amerejea kwa watu wake na kwa Mungu wake.
Ndio. Ndio. Ndio.
Basi rejea wewe umfuate shemeji yako.
Mfuate.
Naye Ruthu akasema, usinisihi nikuache, nirejee nisifuatane nawe, maana wewe uendako nitakwenda, na wewe ukaapo nitakaa.
Ndio. Ndio.
Watu wako watakuwa watu wangu, na Mungu wako atakuwa Mungu wangu. Pale utakapokufa nitakufa nami, na papo hapo nitazikwa. Bwana nitendee vivyo na kuzidi, ila kufa tu kutatutenga wewe nami. Basi alipomwona kuwa amekaza nia yake kufuatana naye, aliacha kusema naye.
Bwana Yesu asifiwe. Hapo nimepata ufunuo. Wanandoa mko hapa. Fanya hivyo wanandoa. Ikifika usiku mwambie soma maandiko haya mama. Soma. Hebu nisome maandiko haya. Kweli kabisa wewe katika yote. Hivi umesikia maneno ya mwanamke huyu? Sikia maneno anayozungumza na mwanamke. Si ni kuondoka kwa fulani kwa sababu una kazi ndio niondoke leo. Kwa sababu naumwa ndio niondoke leo. Halo. Kwa sababu umefukuzwa kazi niondoke leo. Si nenda wapi? Utakapokula, utakapolala. Unasikia mwanamke huyu uwahi kusoma akalinganisha na wewe. Ikabidi yaani kama unataka kitu nimekuwa na kidogo. Jilinganishe. Kwa nini wengi kwenye shida wanakimbia? Akikuta kitenge ashuka sio jiona kitoka huko amefika. Nani nilikumisi kila kitenge ndani anawaacha wewe. Busu za kina Ulipa hizo. Kwa hiyo nyumbani kuna amani kwa sababu ndani kuna hela. Kwa nyumbani kuna amani kwa sababu anaenda kazini. Kwa nyumbani kuna hela kwa sababu watoto wamelipiwa ada. Chanzo cha amani yako ni nini? Ndivyo ilivyo kanisa la sasa. Sasa haya ni mambo ya msingi ya kujifunza mwanamke. Ukikaa hapo ukijifunza ushujaa, bibi yake na Daudi alifanyeje? Anasema mimi si kuondoka, utakapolala nitalala, Mungu wako atakuwa Mungu wangu, utakapokwenda nitakwenda, kama ni njaa tutalala wote, kama ni mvua tutanyeshewa wote, kama ni ufukuzwa tutafukuzwa wote, iwe mvua iwe baridi iwe nini iwe nini, mimi sikuachi wewe. Basi tena wanaume sio siku yenu leo. Familia ngapi baba anakimbia familia sasa mtoto akazaliwa sio koje, sio anauma, baba anakimbia familia. Hili kitu linanipanga hii. Ninastahili kuishi.
Wewe unapiga matatizo na mwacha mama anateseka peke yake, alafu unakula kuku huko, unakunywa bia huko, watoto wanateseka. Wewe ni baba unastahili moto wako ni mara 1000, kwa sababu uelewi. Kwa turudi, kwa sababu sio habari ya baba leo, tunaongea habari ya mama. Piga Yesu makofi kwa sababu ni siku yenu. Nazungumza na wewe mama unayenisikiliza. Akasema alipokaza, akasema alipogundua amekaza. Uko tayari mwanamke? Niko tayari. Mvua yako, mvua yangu. Hiyo kifo tu kitutenga mimi na wewe. Sema kifo tu. Kifo tu kweli. Ambayo unawaza mabaya moyoni mwako. Mchungaji mmoja namfahamu, simtaji jina sababu tutaangalia zamani. Anapiga maombi. Yaani akipiga maombi aondoke, ndo anaumwa yeye. Yaani mama ndo anazidi kunenea. Huku ni maombi anakata hivi. Kisha mama mimi sasa hivi naona kina kitabu nikamshangaa. Tena maombi bwana. Kuna wakati Mungu anaweza akawapitisha kwenye maisha fulani. Amen. Isiwe chanzo cha kumwombea mke wako aondoke au mume wako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Na huyu mwanamke anaongea mambo ya ajabu sana. Anapozungumza haya mambo, ndipo anapomwambia mwanamke asema, anakumbuka akasema, kwa kuwa umekaza kunipenda, twende. Akasema mvua yangu juu yako, kifo tu kitanitenga. Ni viapo. Haya ndio. Sasa watu wanafikiri ndoa ni vitu, ndoa ni viapo, ndoa ni maneno. Halo, Bwana Yesu asifiwe. Yule naye akasema, na Mungu anaheshimu agano, na Mungu anaheshimu maneno unayozungumza mbele za Mungu na mbele za wanadamu. Ndio maana leo hapa kuna viapo, wataapiana kwamba naahidi kukutii, naahidi kufanya nini, alafu ole wako ukafanya vya kufanya, umenaswa kwa maneno ya kinywa chako mwenyewe. Sasa Mungu anaheshimu sana haya maagano. Kwa sababu ya agano hili akabadilishwa kuwa Moabu, akaingizwa kwa Mwisraeli. Maana Waisraeli tu wenye mioyo hii. Piga Yesu makofi. Huyo alikuwa ni Moabu huyu, lakini leo Mungu anaamua kutoka tumbo lake anatokea Daudi ambaye ni mzao wa Kristo, kisha mfanya Mungu amuhamishe kutoka Moabu kwenda Israeli ni kwa sababu ya maneno ya agano aliyoweka. Mungu wako atakuwa Mungu wangu, maana alikana miungu ya kwao akamtaka Mungu wa Israeli. Piga Yesu makofi. Haleluya, haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe kuna maisha unayokaishi mwanamke, hata kama mmeo hamjui Mungu, lakini wewe kwa sababu unamjua Mungu, Mungu ana uwezo wa kukamata moyo wake akakuabudu Mungu wako, maana Mungu wako ana nguvu za kubadilisha. Haleluya, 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 haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, makofi kwa Bwana. Tanzania hapo unapozungumza maneno hayo, mtu sura ya pili na sura mwisho yote kasoma habari hizi mwanamke, haya mambo ya kurudia na kurudia, ambapo Yesu nisaidie, kwa mimi nimepungua hapa, lakini mimi na moyo wa Oripa. Uangalie una moyo wa Oripa au na moyo wa nani? Ufikiri haya mambo ya kuyafuatilia, na mambo ya Mungu akufanye akupe moyo wa Ruthu, moyo wa kuvumilia taabu na shida. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ehe, sura ya pili mstari wa 5 na wa 9.
Ruthu sura ya 2 mstari wa 5 hadi wa 9.
Ndiyo.
Biblia inasema, kisha Boazi akamuuliza mtumishi aliyewasimamia wavunaji, na huyu je, ni msichana wa nani?
Ndiyo.
Yule msimamizi aliyewasimamia wavunaji akajibu akasema, ni yule msichana Moabu aliyerudi pamoja na Naomi kutoka nchi ya Moabu.
Sikia. Ndiyo.
Naye akasema, tafadhali niruhusu kuokota masazo na kukusanya nyuma ya wavunaji kati ya miganda.
Ndiyo.
Basi akaja naye ameshinda tangu asubuhi hata sasa, isipokuwa alikaa nyumbani kitambo kidogo.
Bwana Yesu asifiwe. Yeye aliomba tafadhali ruhusu niokote. Anasema yeye ameshinda toka asubuhi mpaka jioni. Mama chapakazi, piga Yesu makofi. Sema chapakazi. Sema chapakazi. Tena siku hizi shetani amekuja mpaka vichochoroni.
Napitaka pale kama naenda nani, kama naenda mtakuta mama amekaa kwenye nani, kwenye miguu. Yuko anasugua miguu. Basi mpaka anakimbia na kusugulia. Kweli mke wa mtu umekamata miguu unasuguliwa. Unasafisha miguu. Zamani ilikuwa anaenda kule kwenye hela, umekuja mpaka vichochoroni umekuja. Sasa miguu imeshasuguliwa na imeshuguliwa, utashika mkaa wewe? Ha? Ukitembea unanyaka. Ha? Ndio maana pale miguu ishachafuka. Nije nikukute viboko vyake hapo. Napita nakuta mtu amekamata kama nenda kama ukimya nyingine napata kufimbo kama natoa hata mkanda na kuja ukae hapa. Kwani Yesu akupiga watu? Yesu alipiga viboko. Sasa nije nikukute. Yesu alipiga watu nini? Sasa na mimi nimekuwa nije nikukute nimekaa nashika miguu hapo nasinzia na kusinzia hivi. Sasa huyu anasema huyu mwanamke ni wa wapi huyu? Bwana mchapakazi. Bwana anasema huyu mwanamke ni yule anatoka wapi? Moabu na Naomi. Amekuwepo hapa tangu asubuhi, haleluya, mpaka saa hii yuko anatafuta, yuko anavuna, anatafuta huku nyuma. Akasema jamani, bwana mwanamke huyu ni wa ajabu, wa ajabu kiasi gani? Yaani ni mchapakazi, hana muda wa umbea. Sema umbea. Sema umbea. Sema umbea. Sema umbea. Hana muda wa kupoteza, ni mtu mchapakazi, anapambana huku na huko, ni jitu la kazi hili, akifika nyumbani hiki kimekaa sawa, hata kama ametoka kazini amechoka, hawezi kwenda kulala, mpaka aende chooni, apite jikoni, aone amekaa sawa, apite kwenye chakula akague, aone hao amepika vizuri, mchango barikiwe, aende kwa watoto wake, watoto wamelala, waangalie mwanangu umekula, hata muamshe, aseme mwanangu amka. Huyu ni mama anayejielewa, sio umetoka kazini, haukuwepo ulikotoka, haujui kitu. Unaniona? Halo. Halo. Dada langu barikiwe sana. Ongea na ukani wewe na watoto vizuri. Jamani, Mungu akubariki mwanangu. Unamwombea na kumbariki. Angalia sasa hapa. Ona na hapo wewe. Nani kupikia huyo? Tena mmoja kwa ameweka makohozi. Akapata. Ni mnakula nyama ya nini? Sinaongea na mtu hapa. Halo. Halo, utakula vitu vibaya. Kwa sababu umekamata uhai wako, anakupikia chakula. Kaa naye kwa akili. Mtende kwa akili. Hapo ukigundua maisha yake yamebadilika, usimuoneshe hapa kwamba umebadilika. Unashika naye vizuri, ukitafuta namna ya kutatua hili tatizo. Sio yani leo utanikoma leo. Hapo kesho mwachia mtoto wako tena awapikie. Sio umegundua? Hapo ongeza na upendo, mlete na gauni kesho, muongeze na kitu kingine kesho. Mwanamke anasema Mungu nipe kibali. Wakati unatafuta mwingine aliye bora kuliko huyo. Sio kikaribia sasa binti yangu, asante kwa kufanya kazi vizuri. Lakini kwa safari naomba safari hii pendwa, nataka nibadilishe mazingira. Pigie Yesu makofi. Kwa sababu umeomba badilika. Hata mwanamke mwenye akili huyu hatendi, anatenda kwa busara. Wakamuona binti anafanya kazi, anajituma, lakini wamama wa siku hizi wavivu. Unaniona? Semeni amina basi mama, au ndo mtaki. Kuosha vyombo tu wasafi. Akiingia kupika tu kwenye baba anasinzia chakula wale saa 6, saa 5 ndo anakula, ni kama ukuwepo. Si wafundisha hivyo mimi. Si kufundisha kumheshimu mchungaji kuliko mume wako. Halo? Halo? Tunajua kaniambia hivi, alafu unaenda kumwambia yule mwanaume anaanza kumshia mchungaji, nani kufundisha?
Nimekufundisha kumheshimu mume wako. Mtii, mheshimu, nyenyekee, fundisha. Haleluya. Sio kwambia wewe useme halo, ale kwa wakati, hata kama una maombi kanisani, lakini yule mume wangu anakulala saa 2, basi kesho umepika chakula umemwekea hapo, alafu njoo kanisani. Hata ukichelewa wewe fulani, chakula kiko tayari mezani, mbona nimekuwekea hapo mume wangu, nilijua utakula saa fulani. Hapo Mungu atakutetea. Lakini unasema niko kwenye maombi, haleluya, haleluya, unafika saa 4 unaanza kupiga haleluya, utakutana viboko na marufuku. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunaanza maombi. Sio kwanza maombi kwako watoto wamefunga, kama mume wako hajafunga ale kwa wakati. Sio kufunga kwako wewe basi ndio wengine washinde. Nani kakwambia? Halo? Mnaniona? Mnaniona? Mmefunga kwa watoto awali, akifika ni makofi, wapikie wale wanywe. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu makofi. Sasa hebu tuangalie. Kuna sema ni mwanamke ambaye hakuchoka toka asubuhi na hebu tuangalie sura ya 3. Hapo hapo na ukaruka nikupe tu habari za mwanamke anakuambia unaweza kujifunza. Soma sura ya 3, sura ya 11.
Sura ya 3 mstari wa 10 na 11. Akamwambia, mwanangu, ubarikiwe na Bwana. Umezidi kuonyesha fadhili zako mwisho kuliko mwanzo, kwa vile usivyowafuata vijana, kama ni maskini kama ni matajiri.
Sikia. Sikia, Ndio.
Basi mwanangu, usiogope, mimi nitakufanyia yote uyanenayo, kwa maana mji wote pia wa watu wangu wanakujua ya kwamba u mwanamke mwema.
Yes. Piga mstari hapo. Huyu mwanamke mwema. Piga mstari. Sina Biblia yako jamani, au huna Biblia? Sema watu wote wa mji. Watu wote wa mji. Watu wote mtaani. Sasa wewe nakulipa, wanakujua ni Kiislamu, wanakujua wewe ukinuna mwezi, wanakujua wewe mpiganaji. Ndio ukimwonyesha vipi mwenzako wanakujua wewe kama nani? Wewe mwangalie huyu, mbona unamwangalia huyu, unamwangalia? Wewe vipi unakujua kama nani? Watu wote wa mji wanakujua kama wewe ni mke mwema. Kwa nini? Alitunza, alijiheshimu, hakurukaruka, hakuwa mpiganaji, hakuwa na adui na mtu mtaani. Amen. Amen. Sio mwanao kapigana tu kidogo tumetoka ndani. Hey, nilizaa. Aliyekwambia kuzana. Watu wamepigana wao kwa wao. Wewe umekuja hapo umenuna, umekasirika, leo unagombana na watu, kisha mwanangu amepigana. Hata kama akapigwa ni mkorofi, basi lakini mkorofi au mwana mdogo kukua. Sio njoo njoo mshike na mpige. Sasa kwa nani anampiga, mama au mtoto? Wafanyaje hivyo wewe? Sasa mama yule mtu ni mpagani, sasa anakupiga, ama ana hekima. Sasa mkuta ndio mcharuko. Anakuja kuvalia dera sasa hapo. Ha? Naanza kuchambana. Ndio mnakuwa mnachambana na mtu mpagani, kisha mtoto kapiga. Kama vipi mwekee geti, akae kwenye geti kali, shida iko. Amen. Akae huko ndani. Sasa kama yuko nje atakutana na watu huko. Amen. Weka kazi yangu kumfundisha asipate tabia mbaya. Na huko hapo mmepanga wote. Na wakati nipanga nyumba ina watu 18. Basi ilikuwa hapo ni vurugu kila siku, akiamka huyu kesho vurugu, watoto wamegombana wao kwa wao, basi mimi ndani hapo ni kero. Yaani kila siku ni mkuu, mara ukashikana huyu, mara mfanye tu 200, mfanye wangu umechukua. Yaani hapo nakuwa ni vurugu. Sasa ndio huko hapo unaishije? Haleluya. Nikisikia wanapigana natoka taratibu. Naenda dukani, ndio niweke kama mimi mitano. Sasa ndio msigombane. Haleluya. Hiyo tu. Amen. Kimeisha, sigombane na kuchukua na weka hapo. Tena nasema kila kitu kitoke, mchungaji yuko ndani. Kwa watu wengi wanapigana, mchungaji akanunue tu vitu vikae hapo.
Wewe wanakujua kama nani mahali ulipo. Mawiki zako ni wakorofi, wanakujua wewe ni mwanamke mwema. Mkome mkomeke wewe. Haleluya. Natamani mwana wa Sayuni katika jina la Yesu. Natamani maisha yako, maisha yako aseme hakika kaka yetu ameoa. Hata wewe jamani, mnyonge mnyongeni, ila mama yule pamoja na kwamba amefanyia vya kufanyiwa. Halo? Pamoja na kwamba kila vituko unaovijua duniani umefanyiwa, lakini yeye anacheka. Anacheka. Anasamehe. Sasa wewe ukifanyia kimoja umenuna wiki nzima. Yaani ndio umenuna basi, umefanyiwa umenuna, utanuna mpaka lini? Utakufa mapema mpendwa. Utakufa mapema. Naongea na mtu hapa. Naongea na mtu hapa. Piga Yesu makofi basi kama unaelewa. Kwa tunaona huyu mwanamke huyu ndio kumsoma sasa. Angalia anasema huyu wakasema ndivyo walivyomuona watu wote, huyu mwanamke mwema. Sasa unaposoma habari zake wewe unakaa hapo. Mungu, huyu mwanamke alikuwa kwa sababu gani? Mungu nisaidie, ndugu zangu wanielewe, mume wangu anielewe. Anasema kwenye Mithali, mume wako jitabisha malangoni, wanawake wote wamefanya vema, ila huyo mwazidi wote, huyo mwazidi wote. Mume wako anajisifia mbele za watu. Sasa umetoka kanisani ndio kwanza unakuwa kama bondia ndani. Unaenda kanisani, unaona sali, unasali kabisa, unasali kwa Mungu. Kama unakwenda ndio basi. Naongea na mama. Nyosha mkono namna hii. Mama, nyosha mkono namna kama unaniona. Nilikuwa nawatega na mabinti mimi nimenyosha. Unajiandaa kwa mama mzuri. Unawasoma hao. Unaiga nini kwenye Biblia? Kazi TikTok. Kazi Instagram. Yaani muda wote kwa Instagram anaangalia gauni la kuvaa siku ya harusi. Anakuambia ni ndoa ni siku ya harusi tu peke yake. Tachukua kala si ya blue, si kala ya nyeupe. Yeye hakika hajifunzi wanawake wanaomsaidia, akajifunza Mungu nisaidie, nikienda niwe mke mwema kama huyu na huyu Ruthi, nifanye kuwa Ruthi ya Bwana. Utakaponipa nafasi nikaende kwenye familia, mimi sijui, si kabila gani, si ukoo gani, mimi sijui. Mungu nibadilishe, nipe moyo wa unyenyekevu, nipe moyo wa Ruthi. Mungu nikawe mke mwema, nikafanyike baraka ninakokwenda. Hayana muda na huo. Ndio kazi zao mabinti. Wanawajua wasanii wote wa Bongo Flava wote. Sasa wewe Bongo Flava na wewe na wasanii wa Bongo Flava wapi ndio? Mnaniona mabinti, mnaniona? Mpaka nyimbo zao ziko humo kwenye simu. Anakufisha nini wewe mashetani? Anakufisha nini hao? Ndio kazi kuangalia mapicha yao. Wakorea. Na siku hizi bana Kiswahili, sio watu wanaongea Kiswahili, wanaongea Kiswahili, Waarabu wanaongea Kiswahili, sasa hivi Wachina wanaongea Kiswahili. Sasa sana. Anakaa hapo toka asubuhi, hata kupika amesahau, watoto amesahau, anaangalia mtu za Kikorea na kishiki kimamle gani. Ndio mwanamke sasa hivi yako hivyo, lakini sio Mwebrania, sio Mwebrania, hana muda wa kupoteza, sio Myahudi, hana muda wa kupoteza. Yeye ni mtu wa maombi, akimaliza kupika amefanya hiki, ametoka huko amekaa, anaambia watoto wake wako shuleni, Mungu yuko ndani, Mungu wanangu wako shuleni, Bwana wasaidie, wawe marafiki wazuri, Mungu ape hekima. Yuko ndani anaenda kwenye roho na watoto wake. Mtu hana muda wa kupoteza. Unapata wapi muda wa kukaa ukaangalia movie za Kikorea, watoto wako haujui wanaishia shuleni huko? Hauna muda. Si kama naongea na mtu. Mungu akupe kuyaelewa haya katika jina la Yesu. Mungu anazungumza na mtu anayetaka kubadilika. Sio muda wa kucheza.
Binti, kama hujaolewa, wakati ulionao muombe Mungu. Mwandae mume wako kabla hajaja. Andaa watoto wako kabla hawajazaliwa. Una muda wa kuwaombea. Wengine wako tayari uwezo wakaomba. Ombeeni nchi. Ukiwa kwenye jaribu uombe, basi kulalamika, jana gani, mke gani, jana gani, ulikuwa wapi kuomba? Vumilia. Mwambie wenzio vumilia. Vumilia, ni safari ndefu. Vumilia. Maana ukupata muda wa kulia. Sasa kama ulie kidogo. Ni yeye wanaolia sasa vijana. Kutafuta wa kumechi naye. Wewe ukisimama mna mechi, alikwambia kumechi ndoa ni kumechi naye. Akili zao zimejaa matope. Hawafikiri. Hawajui kinachotoka kwa Mungu. Vijana waelewi, mabinti waelewi. Nimeona maono leo, kesho amegeuka, kesho huyu. Sasa unaonyesha huyu, kesho umeumbaika tena huyu. Sasa wote Mungu amekuonesha. Unaona watu kama miti naenda. Bwana kumekuona sawa sawa. Bwana asifiwe. Ukiona umeona, amekubali amekataa, na Mungu maadamu ni wewe umesema, hatoki mtu hapa mpaka nione kimeeleweka. Piga Yesu makofi. Usifikiri ukiona itakuwa rahisi kwenda kuchukua tu. Unaweza ukaona na uliyemuona asione, akaukataa kumwagia na maji. Unasema wewe mwaga maji hapa hakitoki kitu, lazima uje hapa katika jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Maadamu umemsikia ni Bwana amesema, yaani kama ni Bwana wa mabwana, wewe ndio macho yako unafanya hivi. Lakini unaomba Mungu eti uone uko mto, Mungu mguse, mguse Amina, mguse Amina, Mungu mguse, anakugusaje Amina? Jina la Bwana libarikiwe. Kwa tunaona ambavyo haya ni mambo ya kufanya. Unaposoma maisha ya mwanamke huyu, mapana marefu, jinsi alivyoishi na wake zake na jinsi alivyompendeza mume wake Boazi, inawezekana kamata kalamu na karatasi, zinakili zile pointi zote, zishike hizo na kuziishi, ndivyo utakavyosaidia sana wanawake wengine. Asoma hapo, yashike yale, alafu mwombe Mungu nisaidie. Anza kuomba kupitia hayo ili ndoa yako iwe salama, familia yako iwe salama. Si kama naongea na mtu hapo amenielewa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo utaishi kwa kumpendeza Mungu kuliko kujifunza habari za mashujaa kama kina Daudi. Kwako wewe mwanamke hauna manufaa sana zaidi ya ushujaa wa Ruthi bibi yake Daudi na ushujaa wa Abigaili mkewe Daudi. Piga Yesu makofi. Ushujaa huu sawa, lakini kwako una maana ipi? Tafuta shujaa, jifunze kwake. Hebu tuangalie mwanamke Abigaili na Abigaili. Kabla ya kujifunza kina habari za Daudi jinsi alivyomwangusha Goliati, hebu tujifunze kwanza habari za Abigaili mkewe Daudi, jinsi alivyomzuia Daudi kwenda kumwaga damu, na kujifunza kwanza jinsi Abigaili alivyomnyenyekea Daudi. Ziingie hizi tabia kwanza na mke wa Daudi kabla ya kwenda kuziingiza kuiga Daudi alifanya nini. Twende Samueli wa kwanza sura ya 25 mstari wa pili koma, alafu tutaruka mstari wa 32 hadi 34, alafu tutaruka mstari wa 36.
Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 25 na mstari wa 2, Biblia inasema, na huko Maoni kulikuwa na mtu mmoja ambaye alikuwa na mali yake katika Karmeli, naye yule mtu alikuwa mkuu sana, mwenye kondoo 3,000 na mbuzi 3,000. Naye alikuwa akiwakata manyoya ya kondoo zake huko Karmeli. Mstari wa 34, Biblia inasema, kwa kuwa ni kweli.
32 hadi 34.
32 hadi 34. Naye Daudi akamwambia Abigaili, na ahimidiwe Bwana Mungu wa Israeli ambaye amekuleta hivi leo kunilaki. Na ibarikiwe busara yako na ubarikiwe wewe uliyenizuia hivi leo nisimwage damu, wala kujilipiza kisasi kwa mkono wangu mwenyewe. Kwa kuwa ni kweli aishivyo Bwana Mungu wa Israeli aliyenizuia nisikudhuru, kwamba hungefanya haraka kuja kunilaki. Hakika huyu Nabali asingaliachiwa hata mtoto mume mmoja kutakapopambazuka asubuhi.
Basi Bwana asifiwe.
Ukisoma historia yote hii utakutana na mtu anaitwa Nabali na Abigaili. Nabali alikuwa ni mwanaume mpumbavu, sema mpumbavu. Ingawa alikuwa ni tajiri sana, alikuwa ni tajiri na mifugo. Sasa wakati ni tajiri na mke wake na Abigaili alikuwa ni mke mwenye hekima sana. Amen. Sasa Daudi akatuma vijakazi wake waende kaombe chakula, kwa sababu wakati Daudi bado hajawa mfalme. Amen. Sasa alipotuma taarifa kwa vijakazi wake, Nabali alipoona akasema, wewe tokana kwa chakula wewe, huyu ametusaidia. Akawafukuza kwa kebei, akawatukana. Sasa wafanyakazi wa Nabali akamwambia Abigaili, mzee, fanya mama. Huyu mzee huyu akili zako unazijua mwenyewe. Amen. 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 Usipotoka kutafuta amani mpaka kesho asubuhi yako nyumba itabaki. Huyu Daudi tunamfahamu sisi. Mama kila kitu, baba ndio yuko na amelewa, yuko yeye mziki wake anafanya nini, amekaa kimya. Alichofanya huyu, akachukua zawadi, akachukua mikate, akachukua hiki, akachukua hiki, akachukua hiki, akachukua hiki, akachukua hiki, akakiweka. Amen. Amen. Akatoka. Alikutana na Daudi, anasema akapiga magoti, akasema, Bwana wangu, Bwana wangu, uovu wa mume wangu uwe juu yangu. Ninakusihi, wewe ni mtumishi wa Mungu. Ni kweli kabisa mume wangu ni mpumbavu. Ni kweli kabisa, naomba usamehe. Jamani, mimi sikuwepo, sikuwaona hao wajakazi, wangekuwa mimi ningewapa. Nafahamu mume wangu, usifanye chochote. Nimeleta hivi Bwana upokee, ufanye hivi. Kwa akamsihi Daudi, ndipo Daudi anaanza kusema, anasema, mwanamke Abigaili, ihimidiwe busara yako na hekima yako, maana umekuja leo kunizuia nisiharibu familia yako. Kama usingelikuja na kuapia usiku wa leo, asubuhi wote mngeondoka, yote mngeua, lakini busara yako na ibarikiwe, busara yako na iheshimiwe. Sikia mwanamke mwenye busara, mwanamke mwenye hekima hujenga nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe. Usijifunze kwa Abigaili. Mtu una mume mwenye hasira, una mume mchoyo, una mume mwenye kila mtu. Kuna mwingine hehe, sema hehe. Amen. Baba wengine akinunua nyama anahesabu. Pamoja mbele alikuwa anahesabu nyama. Hebu nataka nyama 25. Hapo chukua ngapi? Tatu tatu zibaki ngapi? Ndio unayo sasa, ndio namna hiyo unakutana nayo utafanya nini? Alo, anahesabu nini? Nyama. Ukimpa nini anajua tupo watoto watatu na yeye kwa zimebaki ngapi? Sasa kesho na wako kuja akute nyama hamna. Viboko vinaanza. Halo. Sasa mwanamke mwenye hekima akimjua mume wake, wala kununua nusu, ananunua nusu na robo. Robo anaiweka pembeni, alafu anakatakata anaongeza pale. Si ndio jamani? Au anakata makubwa makubwa, baba anajua kuna ngapi? 20. Akitoka bwana unarudia katikati, si ndio? Halo, hapo zinakuwa 19 mara 2. Hizo za kusaidia wageni na watu wengine. Si maisha hayo jamani. Si umemjua? Amen. Sasa naongea na mtu hapa. Unamjua anahesabu nyama. Sasa wewe na mama una akili, unakata kubwa kubwa. Halo. Yeye anahesabu ziko 15, alafu akiondoka unarudia mara mbili na kwa 30. Pigia Yesu makofi. Kwa anakula unajua yeye mjanja, alafu huku unapoza watoto hawajui, ndugu hawajui. So hey, mume wangu anahesabu nyama huko ndani. Wewe anahesabu nyama. Unamfanyia nini kwa ndugu zako? Watamheshimu? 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 Na mjinga si wewe. Akisikia amesikia sauti. Hiyo ndoa ipo hapo. Si nini? Umefahamu udhaifu wake ni wa kwako. Ndio amekupa Mungu huo. Kwa Mungu nipe kibali Mungu kubeba ili fuka la misumari. Nisaidie Bwana nifike salama. Nifike salama. Maana ni fuko la misumari. Huku haeleweki, huku mbili haikai, moja haikai, nne haikai, lakini ni wa kwako, ni wa kwako. Huyo mwanamke alipomwambia Daudi anamfahamu mume wake yukoje, akatengeneza. Akasoma 36 anasema hivi. Sikia hapo. Sikia hapo.
Mstari wa 36.
Sikia.
Biblia inasema, kisha Abigaili akamjia Nabali, na tazama alikuwa amefanya karamu nyumbani.
Kubwa hata kulipopambazuka.
Si kama naongea na mtu hapa. Akumwombea neno ndogo wala
Kubwa.
fanya jambo sahihi, wakati sahihi, na mahali sahihi. Na mahali sahihi. Baba ametoka huko amechoka. Kila pale anafanya huko ndani hamna chumvi. Hapa ndani hamna unga. Hapa ndani mtoto anamwambia sasa yote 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 akiropoka moja ndio unalia mwenyewe. Mama sasa leo aliongea maneno hiyo mama. Mahali gani? Wamama mnanielewa? Nyosha mkono mle au mtoa yeye. Mfanyeni mkono mle. Na hapa madini ya kuwasaidia. Amen. Huyu mwanamke Abigaili akamkuta mume amelewa, yuko anacheza, moyo wake una furaha, haelewi chochote. Mama watu akaenda chumbani akalala mpaka asubuhi, pombe zimeondoka. Akamwambia wewe mzee utakufa bure. Sio ufanye nini sasa? Kwa nini kama? Shida wewe unakuja kukua tu. Anasema nimeshika akapigwa na chango pa. Akaondoka. Daudi asitume wajumbe. Kama mwanamke mwenye hekima. Alo. Tuache huko. Wewe unaongea maneno gani kwa mume wako wakati gani? Wakati umekasirika unaongea kila kitu mbele ya watoto. Washa redio chumbani kama mtoto kuwasha redio chumbani. Mama Mungu mchungaji kama haya. Makofi kidogo. Haleluya, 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 haleluya. Yaani Mungu hataki watoto wajue, hataki majirani wajue, sio kidogo. Sasa watoto wakijua, majirani wakijua. Sasa ndio anakuja pale David sasa. Mama pole, pole mama unalia. Baba baya pole. Ndio unaongea kulia machozi tiki tiki tiki. Mama pole, baba baya. Baba baya. Piga wewe. Ndio mama anaongea ananionea. Unamuona mtoto wako mwenyewe. Unawajengea nini? Picha gani kwa baba yao? Amen. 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 Unajenga picha gani? Watoto wote wanajua baba mbaya. Mama mwenye hekima sema nini baba nini hapo? Nimekugonga usiku kwenye kabati. Sio baba yako ni baba yako amenipiga ngumi. Mimi naenda kwetu na waacha wenyewe wanaacha wapi? Mnaniona? Mnanipetana kama mnaniona. Watoto wale wapi? Halo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Kanisa la Mungu, Bwana asifiwe. Sijui kama unasoma hizi habari. Unaona wakati unasoma hizi habari unasema hivi wamama wote wangekuwa wanaishi kama mwanamke Abigaili, ugomvi ungekuwepo. Akasubiri pombe ziondoe hasira. Mke mmea hanywi pombe, lakini ana hasira. Wakati ana hasira imepanda, usiongee maneno hayo, usubiri wakati ana furaha. Amen. Amen. Njoo mwambie cha hata kama umekwazwa, hata kama umeumia, unaongea maneno hayo wakati gani? Mwangalie mtu ana muda kusikia. Msome, unamjua mume wako, madhaifu yake, mapungufu yake, mjue. Sasa wewe unataka awe kama wewe ni mtakatifu, sawa, mume wako sio mtakatifu. Sasa uoneshe utakatifu wako, wewe una hekima. Mama yuko kwa mtoto pale daladala anaongea, yani tuko daladala nzima. Yaani mama anapiga naume, mimi nimechoka, nimechoka ya naume. Yaani nakwambia, yaani si wafanya kazi ninafagia. Yaani mimi mama, yaani yuko kwa dada. Haoni kama kuna watu wamejaa mle, yeye kisa ni hasira, huku analia anampigia mama yake.
Unaona kwenda au kwenda au wako. Sishuka basi utembee kwa mguu. Unataka kuongea? Tembea kwa mguu peke yako unaongea, si ndio? Yaani kuna vitu jua unaongea neno hili wapi? Mahali gani? Basi mwanamke mpumbavu huvunja kwa mikono yake, lakini mwenye hekima hujenga. Lazima ufahamu mahali gani pa kuleta matatizo. Hakuongea mbele ya wale watu, alimsubiri chumbani, amesema hakuongea neno baya wala zuri, akakaa kimya, akasubiri wakati mume wangu arudi kazini. Mwache kwanza yale, akisha kuwa kama kuoga ameoga, wakati ana furaha, kama nyumbani mwangu na jambo, sio nataka nikwambie au kesho. Kesho leo sisikii. Ndio hamna shida. Amen. Kesho mimi nikwambie leo hamna shida. Sasa mwanangu, sasa unasemaje mke wangu? Unaanza sasa. Tena mimi nakuwa usianze kulia kabla, bana unaanza kulia ndio kwanza kulia ndio kulia ndio kusema. Unaniona? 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 Ajaanza kusema tuongee mama. Tuongee. Alafu wakati huo unaongea unaona sio. Kuna sio inabadilika, unaenda hivi kana ongea tu. Kana ongea. Message send, unajua message ni nini? Usianze kumwambia yaani na naomba msamaha. Anaomba omba msamaha. Ni wachache katika 100 labda mmoja. Ukisikia tu hapo. Ukisikia hivi fanya hivi. Tunabaki tunaongea, mama basi. Unachoona tena anaongea. Nimechoka sana nyumba mimi. Haiwezekani. Baba anapita. Baba mfano kwani vipi? Mimi nasema neno liumizalo huchochea nini? Huchochea nini? Unaongea unafanya nini? Unashangaa mkono ulikuwa huko unatoka. Ongea basi unapita unampa na nipige. Mama ongea nipige nipige. Nipige uone nipige sasa nipige mtoto mwenyewe. Anapa kabisa sio nipige. Hasa walokole. Walokole wote tunawasema jamani, zimelala tu. Bwana atusaidie, si ndio? Usimpeleke mtu nipige kabisa, nipige sasa, nipige sasa, nipige sasa mimi hapa nipige. Wewe nipige, basi mchungaji. Jamani, wewe bwana pia kumfu nipige kwa kaburi. Pengine tulikuwa tunapiga kung fu zamani, si ndio? Unajua nikimtengua wapi sasa? Nipige, nipige wewe, asije nimekaa. Nipige. Unashangaa mkono unakuja taratibu unakuja unaweza kukamata hivi. Neno liumizalo huchochea, bali upole ugeuza hasira. Sio niongee nini? Wakati umepanda wewe shuka. Amen. Lakini message ni gani? Tunataka kuomba msamaha, afu mara tuongea maisha hamna shida. Niambie, kuna maana gani pale? Sasa umeshaongea. Nimekueleza. Wanadamu hawajui kuongea. Oh, unataka nilikuwa mmegusana pale. Niambie, ulikuwa na maana gani? Anasoma habari za Daudi ameshindana na Goliath, akasahau habari za Abigaili, ajifunze namna kukaa na familia yake. Ndio maana angalia wengi wanaimba, waimbaji wengi wanawaume, watumishi, kwani wanaachana? Kuna vitu anaangalia, amesahau vitu vya muhimu. Wewe ni mtumishi, lakini fahamu ukifika nyumbani wewe ni mke wa mtu, wewe ni mume wa mtu. Haleluya. Haleluya. Ukiwa madhabahuni hapo, mimi ni mchungaji, lakini nikifika nyumbani mimi ni baba. Amen. Mimi ni mume wa mtu, mimi ni baba. Nataka nifanye majukumu ya kibaba. Sasa unahuko huko rohoni tu raba shanda rababo rikataya masekete, watu wanataka kuongea na wewe huko tu rikataka sakata rebo seketapa rebo shapa. Blessing ana mambo mkutano anataka asikie aseme, mwalimu amenipiga, mwanafunzi wangu amenipiga, amwambie nani? Mama yuko busy, baba yuko busy. Watu wachungaji, Mungu atusaidie. Fanya kazi, ulikuwa kazi nyumbani, wewe ni mtoto. Amen. Watoto wanataka wakae na baba yao.
Wakae na mama yao. Amen. Kama kutembea watembee wote, waongee wote, waseme baba huku na hiki na hiki, waongee mambo yao. Lakini wazazi tuko hapa, hatuna muda na watoto. Kisha wewe ni mfanyakazi. Kwa watoto wanashukia kazi kwa sababu mama hana muda na watoto, hata muda wa likizo, basi na wewe tenga muda na watoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama ni mabinti zako kaa nao, vijana wako kaa nao. Mama binti yangu niambie, changamoto ni nyingi. Vipi shuleni? Vipi marafiki? Wafanye marafiki, watakwambia mwalimu fulani ananisumbua. Utajua namna ya kusaidia kule. Lakini hatuna muda wazazi. Hatuna muda. Zaidi ya ukati, umechelewa. Umechelewa wapi? Umechelewa wapi? Hata mwenzako kuambia tabia akudanganya. Tafanyeje? Hata kama unaona mambo yaeleweki, tafuta taratibu bila yeye kujua kwamba unamchunguza. Ukishaanza kuongea ongea, atajua unamchunguza, atajirekebisha. Amen. Sio nataka umeiweza mume wako, mke wako, umechagundua kujua unafanya nini. Usimwambie, hey, hii simu labda imekosewa tu. Jamani, hivi nyinyi haujawahi kukosewa kupigwa simu? Au hujawahi pigiwa? Mimi napigiwa zamani. Mwanangu, hivi bwana, na mimi nitaikusa sijui bwana tu. Samahani, nimekosea namba, sio? Mwingine mjinga, mwingine nini anaongea, hakosea. Ile simu ikaingia bahati mbaya. Sasa umeweka message kule message akieleweki kule. Hey! Ndani nyumba nzima. Hey, utaniambia wewe. Hata kama ni kweli, tafuta hekima ya namna ya kutatua tatizo. Amen. Hekima inajenga ndoa, sio ukali na kununa. Yesu makofi kwa ajili ya. Niende haraka haraka pia nimalizie kidogo, mambo yako ni mengi, mambo ni mengi. Natamani kuzungumza na wamama, mambo ya kujifunza. Mwanamke asome hao watu watakusaidia, jifunze kwao, hekima yao, waliishije. Haya yatakusaidia wakati unasoma mengine, na haya ni ya muhimu, na ukimwa Mungu akusaidie. Hebu tuangalie kuhusu Sara. Hali kadhalika, kabla ya kwenda kujifunza juu ya imani ya Ibrahimu, hebu kwanza jikite kusoma kwa undani Sara. Zitafute siri za mafanikio ya Sara kabla ya kutamani kujifuata Ibrahimu. Na Ibrahimu hazitakusaidia sana wewe mwanamke zaidi ya Sara. Ibrahimu aliambiwa akatahiriwe, na isingekufaa hivyo, alikuwa akienda kinyume na maagizo ya Mungu. Sasa wewe tohara inakusaidia nini? Hayo ni maagizo yanakufundisha nini wewe? Lakini ukijiingia ndani ukajifunza jinsi Sara alivyompenda Mungu, ukazijua siri zote za maisha ya Sara, hakika hutabaki kama ulivyo, na shetani hatakaa kuweze kamwe. Kama alivyowashinda wakina Sara, hatakaa akuweze kamwe, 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 kamwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Wakati tunataka kusoma habari za Ibrahimu na imani yake na nini, yuko mwanamke anaitwa Sara, alishindeje? Tumejifunza, anaongea hapo. Hebu tusome Petro wa kwanza. Sara alifikia hatua ya kumheshimu mumewe mpaka akafikia hatua ya kumuita mumewe Bwana. Kasome Petro wa kwanza 3, anza pale 4, 5 na 6.
Kitabu cha Petro wa kwanza sura ya 3 mstari wa 4 hadi wa 6. Bali kuwe na utu, bali kuwe utu wa moyoni usioonekana katika mapambo yasiyoharibika, yaani roho ya upole na utulivu iliyo ya thamani kuu mbele za Mungu.
Ndiyo. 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 Ndiyo.
Maana hivyo ndivyo walivyojipamba wanawake watakatifu wa zamani, waliomtumaini Mungu na kuwatii waume zao.
Sikia. Ndiyo. Ndiyo. Na kuwatii waume zao, Sikia wa 6.
Mstari wa 6, kama vile Sara alivyomtii Ibrahimu akamwita Bwana, nanyi ni watoto wake mfanyapo mema.
Akamwita mume wako, anamuita nani? Kama wanawake wa zamani walivyojipamba, walivyoheshimu waume zao. Ndio wanawake wa zamani, watafute hao wakina Sara, wakina Ana, wakina Abigaili, wakina Ruthi, wasome wakina Rebeka, wanawake wa zamani walipojipamba. Lakini leo nimewaambia wamama wanakaa kwenye sturi. Ha? Sema sturi. Amenyosha miguu hivi. Basi.
Wanafanya nini? Wanasugua miguu. Kweli. Tunaenda wapi kanisa la Mungu? Tunaenda wapi? Walijipambeje wanawake wa zamani? Kwa moyo wa kiasi, kwa tabia nzuri, kwa ukarimu, kwa utu wema, waliwaheshimu wenzao. Na Sara alimuita mume wake Bwana. Maanake alimheshimu, lakini wewe mume wako unamchukulia tu mtu wa kawaida, wewe ukamuitaita tu, wewe fulani, wewe fulani, niweka chakula. Yaani hata tu kwenye simu tu, hata tu wewe mwenyewe kwenye simu basi jamani, unaona kama unaongea na kaka yako na mume wako, ni tofauti. Unaongea na mume wako kuna tofauti. Wewe fulani. Unaongea na mpendwa mwenzio, unaongea na mume wako hivi. Jamani za huko. Oh. Anawashinda wanani. Lakini wewe umemzoea, sio umemzoea. Sara wewe ukaa miaka 90 bado alikuwa anamheshimu Ibrahim. Anamuita baba. Haleluya. Bibi yangu alikuwa akipika ugali tu kila lazima aache ugali wa baba tena. Sasa usiku akiamka ana njaa ale tena. Kwa siku hizi niende sehemu kutembelea baba mmoja, mtu wake apika nyama, kuta amemwekea hiki, ameweka kipapatio. Yaani kwa hiyo hizi nzuri ananena. Mume anapewa hiki na kipapatio. Mwanamke aliyefundishwa kwao. Ugali unaenda pale utafikiri umepata ajali. Wengine ukaa hivi. Leo unakunywa ugali kama umepata nini? Ajali, unaona unamzomea aliyetafuta mwenyewe kwa nyuma. Wanawake wa zamani walikuwa wanafanya anapiga tu. Anakuja kwa ugali na ametulia. Sina anaongea na mtu hapa. Ni vitu vidogo lakini vinajenga ndoa. Unaonyesha heshima kwa mume. Tunakunywa ugali unafikiri ugali umepata ajali umetoka. Alafu sahani yenyewe sasa. Ila kija mchungaji pale sahani nzuri ya udongo, kija bosi wake ya udongo, ila mume wako ya wewe ni kwangu pale hamna. Na vizuri familia ni baba. Piga Yesu makofi. Haleluya, haleluya. Sio wewe unakuja wapi ndio tena kabati nzuri ndio umekuja askofu hapo, basi ndio askofu yeye ndio anatoa neno la kabatini ambazo mume wake hajawahi kuziona. Na mikono yeye mwaka juzi yeye mia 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 mia. Nimenyima katika kikombe kizuri cha kunywa mume wako. Unaniona? Afu kesho mambo analitii anakutipa na kupendeza kwa namna hii. Shika unaongea na mtu hapa. Hata salamu. Heshimu mume wako. Usimuone mtu wa kawaida. Hata kama hayupo, ukiweka hapo chakula cha baba kikaa pale, kimefunikwa vizuri, kimewekwa, hiyo na hotpot nzuri safi, weka hapo. Baba kuna chakula changu na ugali, weka pale ugali na kama kuna ugali. Unakweli sio ujinga, unaelewa? Ni ustaarabu. Piga Yesu makofi. Unaongea na wamama, huyu mwanamke Sara alimuita Bwana. Haleluya. Alimheshimu Ibrahimu. Sasa mkajifunze kama wanawake wa zamani. Kwa nini utafute ukajifunze wanawake wa zamani? Umekazana kutafuta watu ambao wakusaidii. Kama tafuta wanawake wa zamani walifanyeje? Ndio mimi nakufundisha hapa Biblia. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mume hazoeleki. Kwa wanaume wana wivu. Kama ile kiboko kiboko kizaa cha kiume baba anakiua. Kwa sababu mwanaume ni mwanaume mwenye kama Mungu ni Mungu mwenye nini? Ndio mwanaume wivu. Sio muda wote ni watoto wako tu. Watoto wako baba amekaa peke yake na watoto.
Amerudi kazini sasa amuongee huko sasa. Baba kaumbiwa wivu. Umenielewa? Umenielewa? Kaumbiwa wivu. Hata kama hajakwambia. Unakaa nataka kae mke wake hapo. Nataka aone mke wake anamwandalia chakula pale, anampikia, anaishikia vizuri. Sawa, usiku ambao upo pika mwenyewe baba au unapika. Wewe nikupikie chakula unachokipenda, nimeongea hata mimi mume wako anapenda chakula gani? Sijui umetoka kanisani. Umetoka kabila gani? Hamjasoma Rebeka. Akamwambia mtoto wake, leta kuku, nitakupikia chakula namna ile baba yako anapenda. Yaani baba akipika hivi anatoa kila kitu. Halo, alimjua Rebeka kwamba Isaka anapenda vitu vizuri, akasema wacha nitafutie kondoo alionona, alafu niletee nikae jikoni mwanamke. Yaani mpira amezoeka Rebeka, anamjua Isaka anapendaka chakula gani, akakipika mwanamke, akakipika, akakipika. Mwanamke wa Kiebrania huyo, mwanamke chakula. Bwana Yesu anasema ukikuu vindu. Amen. Mwanamke kupika amekaa, yani kajifunza kupika. Una simu kubwa, hata ujifunza kupika maharage hujui, toka bibi yako anakatakata na hata tunaona unafanya vile. Hujui baba anapenda nini. Na mchungaji anajua. Nikisafiri kirudi, kuta kimya anasema leo nakaji na anajua leo baba kapika. Na mwambia wanangu, mama kapika hii. Hii ya mama. Hebu tupigie makofi mama mchungaji jamani. Akutoa au kujua sema nini? Makofi kwa Bwana. Anajua nikitoka kwenye maombi mlimani, nikifika tu anajua baba kaja anapendaga nini. Sasa wewe umekaa hujui mama anakulaga anapenda chakula gani? Unapika nipike msusa. Msusa upenda yeye, baba upenda msusa. Unaona ubinafsi? Yaani unachokipenda wewe ndio unapika. Mimi napenda makande, mimi napenda makande, wewe unapenda makande, sipendi. Wakati unapika makande, mjai na mbele hana makande, piga Yesu makofi. Nasikia wanangu wanasema baba leo makande, naambia hakuna shida. Leo makande siku mbili tatu hakuna shida. Amen. Bwana asifiwe sana. Hakuna ubaya. Amen. Hivi ni vitu ni vidogo lakini vinajenga ndoa. Vinajenga familia. Bwana asifiwe. Kwa mama Bwana asifiwe. Kwa mama Bwana asifiwe. Wanawake wa Kiebrania, watu wajifunze kwako. Wanapoona unajua baba anapenda nini. Chakula hiki nikipika kuna jambo nataka nimwambie zuri. Amen. La kumkamua hela. Kwanza mwandae mazingira. Halo, afurahi anapompendaga, anapendaga nini? Akisha kula katikati ya furaha. Anaanza kuogopa kama vizuri. Basi nitakupa, lakini hata Mungu ameshasema. Halo, halo, naongea na mtu. Naongea na mtu. Naongea na mtu. Hivi ndivyo wanawake wa zamani walivyofanya. Mheshimu mume wako. Hata kama imefika miaka 30 ya ndoa, miaka 50 ya ndoa, miaka 10 ya ndoa, bado mume wako ni baby. Bado mume wako ni mume wako. Yule yule ambaye umekutana wakati wa ujana, mheshimu. Mpe nafasi yake. Usije ukachukua nafasi, nitaongea jioni, yaani huwa ndoa pamoja na hilo. Watu kutokuheshimu mume wake. Amen. Kutokumpa nafasi ya kwanza. Mabinti mlioko hapa, nawafundisha maneno wasaidie. Kama mtaki kujifunza, mtaingia mtafanya makosa yale yale waliofanya wengine. Nyinyi mmepata nafasi ya kujifunza kweli ya Mungu hapa. Hakuna kitu sifundishi. Nyinyi ni mashahidi. Kama walioshika wakaamua kubadilika, utakuwa mtu wa ajabu mtaani. Utakuwa mtu wa ajabu na familia yako. Wachungaji wanataka kufundisha haya. Yesu ni baraka tu, njooni hapa mtabarikiwa, mjenge majumba. Siwafundisha hayo mimi. Mimi nawafundisha kweli, niwaweke huru. Ili uingie mbinguni, ujifunze kweli, itakusaidia wewe na watoto wako. Kesho kwa mama mzuri ambao watu mtaani wanakuja kujifunza kwako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu.
Asifiwe. Wakigombana majirani wanakimbilia kwako, wanajua hapa ndo mahali nitaenda kujifunza yule mama anamheshimu mume wake, anapenda watoto wake, yani mama mstaarabu, yani mama msafi, yani huyu mama, huyu mama huyu. Watu wanakusema hivyo mtaani, huyu ndio mwanamke ambaye watu watamuiga. Mkeo amekamatwa naiba, ana naiba dukani, nipe nani anachukua na anaweka mfukoni. Hebu niambie kweli, mkeo amekamatwa naiba, hebu niambie, ni sawa hiyo? Nagombania maji, maji ya shida kwetu mtaani huko. Ndio yangu, kwani ukichukua huko kwa kaenda nyumbani msipooga sio kwa unakufa. Vitu vidogo visikoseshe nafasi yako na utu wako. Kuwa mstaarabu. Amen. Kuwa mama mwenye hekima. Weza ukaweka mambo sawa sawa. Sawa sawa. Nimalize au niendelee? Hivyo hivyo, kabla ya kukimbilia kujifunza juu ya Petro, Yohana na Mathayo, wanafunzi wa Bwana Yesu, hebu tutenge muda kwanza kujifunza juu ya kundi lingine la waliomtafuta Yesu kwa bidii, mfano Mariamu Magdalena, Suzana, akina Martha na Mariamu. Ingia hapo kajifunze wanawake hawa. Kusoma Luka 3:8-3, alafu nikaribia kumaliza. Niangalie pia watu ambao sio kujifunza kwao. Luka 8 anza 1 hadi 3 pale, alafu nimalizie kipengele cha mwisho.
Kitabu cha Luka sura ya 8 mstari wa kwanza hadi wa 3.
Yes. Ndio.
Biblia inasema, ikawa baada ya hayo alikuwa akizunguka zunguka katika miji na vijiji akihubiri na kutangaza habari njema ufalme wa Mungu.
Ndio.
Na wale thenashara walikuwa pamoja naye, na wanawake kadha wa kadha ambao walikuwa na pepo wabaya na wagonjwa wakaponywa. Nao ni Mariamu aitwaye Magdalene aliyetokwa na pepo saba, na Yohana mkewe Kuza,
Sikia. Ndio. Ndio. Ndio.
wakili wake Herode, na Suzana na wengine wengi waliokuwa wakimhudumia kwa mali zao.
Ndio. Wakifanya nini? Walikuwa watumishi wa Mungu hawa. Walimhudumia kwa mali zao. Walikuwa wanawake makahaba walikuwepo hapo. Walikuwa na mapepo walitolewa. Ulikuwa huko ulikokuwa, uliishi maisha hayo. Mungu amekuleta. Wamama walishika huduma ya Kristo. Ndio waliosupport huduma ya Yesu mpaka mwisho. Sio wa baba, wa mama walisupport huduma ya Kristo. Wakamhudumia kwa mali zao, wakasimamia, wakafanya. Jifunze, mimi kama mama nimesaidieje kazi ya Mungu kwenda? Nimesaidieje mchungaji kwa mtu bora? Mimi kama mama nimefanyeje? Je, ni mmoja kinakuza hawa wanawake walikuwa wanawake makahaba waliokuwa wametukanwa, wengine walikuwa ni mawakili, wengine mume wake watu wakubwa, watu wana vyeo, walifanya hivi, walitumia ushawishi wao wakamsapoti Yesu. Hawakuwa miongoni mwa mitume, hawakuwa miongoni mwa viongozi, lakini walitumia fedha zao wakasapoti huduma. Huduma inashika na mama, wakijielewa kazi ya Mungu itaenda, maana umoja wao ni nguvu, kwa sababu ni wengi. Wakamsapoti Kristo, wakatoa mali zao. Kabla kujifunza watu wengine, wewe kama mama umejifunza watu wao? Umefanya nini kwenye ufalme wa Mungu? Umesapoti nini kwenye ufalme wa Mungu? Bwana amekupa hela, una cheo. Sorry, nimesahau kuzima, mnisamehe. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe sana. Wewe umefanyaje katika hayo? Ni muhimu tuelewe hayo mama. Kama jifunze wengine, jifunze wanawake hawa kadha wa kadha. Walikuwa ni watu wenye cheo, walikuwa ni watu maskini, wote walikaa. Hebu tuangalie pengine kabla ya kujifunza mazuri ya tajiri Lazaro, Zakayo, jinsi alivyomkaribisha Bwana Yesu nyumbani kwake na kutoa zawadi nusu mali yake. Lakini hebu tujifunze kwanza Martha, jinsi alivyokaribisha Bwana Yesu nyumbani kwake, akatoa mariamu ya nado safi yenye thamani nyingi, akampaka Yesu miguu, wala hakwenda kuiuza na kuwapa maskini kama ambavyo alisema Zakayo. Lakini huyu alisababisha kumpendeza Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Martha akatoa nado ya thamani ya mariamu, anasema ikawa harufu nyumbani mwa Bwana. Watu wakafurahia, watu wakafurahia, harufu akamfurahisha Kristo. Na hata ndugu yake alipofanya haya Akaenda akamfufua. Ukisoma Yohana 12, andika, usoma nyumbani Yohana 12:1-7, utaona habari ya Martha. Alitoa vitu vya thamani nyingi akamiminia Yesu, akampaka Yesu, akafanya kazi ya Mungu, akaondoa mapungufu ya ndani ya kanisa. Alipofanya haya, hata ndugu yake alipokufa Lazaro, Yesu aliposikia alienda akamponya ndugu yao, maana dada zake walikuwa na ushirika na Kristo. Mali zao walitumia, elimu yao. Mungu amekupa elimu, elimu hiyo unaitumiaje kufanya kazi ya Mungu iende? Mungu amekupa ujuzi, ujuzi wako, pesa yako unafanyaje ili huduma isimame ya Kristo? Haya mambo ya kujifunza yatakayokupa taji mbinguni. Lakini wao wanataka wawe wakubwa, nao ni majina makubwa, naitwa majina makubwa makubwa mama. Bwana asifiwe. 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 Jamani, Bwana asifiwe. Piga Yesu makofi. Piga Yesu makofi. Piga Yesu makofi. Anasema na wanawake wengine wote katika Biblia ambao walikuwa ni mashujaa wa imani, kujifunza kwao kabla ya kwenda kujifunza juu ya mashujaa wa imani wa kiume. Kajifunza jinsi walivyovaa, kujifunza jinsi walivyojistiri, kajifunza juu ya kina Debora jinsi walivyokuwa wanyenyekevu kwa Baraka na Israeli, kajifunza juu ya kina Hana, Rahabu, Dorcas, Esther na wengine wengi. Jifunza hawa walifanyeje, waliishije, walitendeje. Nenda kasoma waraka wa pili, hebu tuangalie kwa mama mteule, waraka wa pili wa Yohana mstari wa kwanza na kuendelea, utaona kajifunze kwao teule alivyolea watoto wake na kuwatunza mpaka wakawa katika hiyo kweli. Tusome waraka wa pili wa Yohana. Shike Yohana.
Biblia inasema mzee kwa mama mteule na watoto wake ni wapendao katika kweli, wala si mimi peke yangu, bali na wote waijuayo hiyo kweli.
Shike.
Kwa ajili ya hiyo kweli ikaayo ndani yetu, nayo itakuwa pamoja nasi hata milele. Neema na rehema na amani zitokazo kwa Mungu Baba na kwa Yesu Kristo mwana wa Baba zitakuwa pamoja nasi katika kweli na upendo.
Ishia hapo hapo. Mzee kwa bibi mteule na watoto wake ni wapendao katika kweli, wala si mimi tu, bali na wale wote wanaoijua kweli. Huyu mama mteule alikuwa na watoto, aliwalea, anawaandikiwa waraka na Yohana kwa mama mteule na watoto wake. Amen. Watoto wake walifundishwa. Mama anaelewa watoto wake, anapata muda na watoto wake, anawaongoza namna kumcha Mungu, anawaongoza namna kuomba, anawafundisha. Mama mteule aseme ukasoma Timotheo wa kwanza 1:5 anasema hivi, unakumbuka bibi yake Loisi na mama yake Yunisi, imani ilikuwa ya Petro. Asemi baba yake bali babu yake. Anazungumza baba hapo. Baba wako busy, hawana muda na watoto. Mama ndio wa kuwekeza imani ya Mungu wako kwa watoto wako. Upate muda kama kwa wiki, weka siku moja au kwa wiki mbili, ni siku nafunga simu, naongea na watoto wangu, nawafundisha kuhusu Mungu, nawaambia kuhusu Mungu, nawekeza kuhusu Mungu. Uwe na siku. Wangapi sasa mchungaji anaanza kuweka leo? Wamama hamtaki, nyosha mkono, hata kama hamtaki ili mfungwe vizuri. Nyosha mkono, alafu utake kulea watoto wako. Amina mama. Mama mzuri huyu. Barikiwe sana. Mtoto wangu nawafundisha na kupeleka sana. Kazana. Pata muda unakaa na watoto wako. Amen. Unawekeza imani ya Mungu ndani yao. Amen wa mama. Amen wa mama. Amen wa mama. Naenda nampokea kama ni shule, naenda mwenyewe mama. Na unampeleka kwa mimi, unakaa nyuma. Wewe kwa mama unafuatia nyuma. Akujue kwa unakaa mpaka anafika shuleni. Sio unakaa pale. Saa 8 wanatoka. Unakaa unamlinda, unachunga. Mnaniona wamama, mnaniona? Lakini hamna muda na wanaume na baba. Hamna muda na watoto. Hivi siku mume wako anatoka huko anakuja saa 6, siku naamua kidogo kujijetua tu.
Amen. Tunapitaga njia hii, unakaa tu pale unamsubiria. Sio unaambia, baba nimekaa muda mrefu nakusubiria hapa. Yaani wote. Nimeshinda kulala. Kumbe ulikuwa umelala usingizi, umetokea unakuta sebuleni umekaa. Yaani nimekaa macho hivi nakusubiri. Kesho nimekuta nikiwa mimi mwai ili asikae amesubiri. Niongee Ijumaa hapo. Sifungui sasa. Fungua, sifungui. Lala huko huko. Nenda huko kwa malaya zako, huko huko malaya zako. Ha? Na ufundisho kwenu hivi. Mungu alisaidie kanisa lake katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Sasa wanawake wenye tabia mbaya. Maliza kipengele hiki, wanawake wenye tabia mbaya. Wana tabia nzuri. Wana tabia mbaya. Hali kadhalika nasoma maandiko yanayozungumzia wanawake wengi wenye tabia mbaya, ujiepushe nao. Na moja ya tabia ambazo imeandikwa ni ile ya udadisi, kwa lugha ya kisasa umbea, usengenyaji. Timotheo wa kwanza 5:13. Tuone anasemaje? Umbea, usengenyaji, jiepushe na umbea. Hapo sasa. Amen. Soma haraka haraka. Anamaliza kipengele hiki.
Kitabu cha Timotheo wa kwanza sura ya 5 na mstari wa 13.
Ndio. Ndio.
Biblia inasema tena pamoja na hayo hujifunza kuwa wavivu, wakizunguka zunguka nyumba kwa nyumba, wala si wavivu tu, lakini ni wachongezi na wadadisi, wakinena maneno yasiyowapasa.
Ehe. Wavivu, eh? Ehe. Ehe. Wasengenyaji. Amen. Wambea. Mama akariki nyumbani. Kitu cha moto. Kidogo tu akatoka. Hey, shoga nikwambie. Yaani mtaani kwetu leo, shoga shoga. Sio haya mambo ni ya wapagani, sio wa Kristo. Lazima jiepushe, kawaambia mama hawa ambao ni wadadisi, wachunguzi, wambea, waongo. Ukae nyumbani. Unashinda mtaani kuongea mambo ya uongo ya watu. Yanakuhusu nini wewe? Wamepigana, yanakuhusu nini wewe? Yaani kanisa tumejifunza hapa, ukifika nyumbani kwambia tu leo. Yaani fulani alivaa nguo kubwa hivi, yaani mafundisho yote haya hajayaona. Yeye kaja hapo kuangalia makosa. Ndio anapeleka habari mbaya kwa watu. Kwa mjumbe wa habari njema, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mjumbe wa habari njema kwa mchungaji wako, haleluya. Hata kama mtu mwambie hapana, yamkini tu ile sio tabia yake. Kwa mjumbe mzuri wa mume wako, hata kama sijamwambia hapana, mume wangu ni mtu mzuri, lakini najua Mungu atambadilisha. Sio najua tu hivi, jifunze kwa haya. Usiwe mtu mdadisi wa kuombea umbea, mmekosana hapa, baba akajua, shangazi, yaani huyu kijana wangu inanitesa, nitajua mama, nitajua. Mwambie hata uchonganishi. Mwambie wewe hata uchonganishi. Hata uchonganishi. Bwana Yesu asifiwe. Piga Yesu makofi. Ukisoma Wafalme wa Pili 9:30, mwanamke anaitwa Yezebeli, mwanamke aliyejipamba, mwanamke aliyekuwa mchawi, alikuwa muuaji, mwanamke aliyejipamba uso. Ni mwanamke pekee katika Biblia aliyepaka wanja ndani ya Biblia nzima. Hakuna. Sasa haya ni watu wa kujiepusha. Mwanamke katili, mchawi, muuaji, Jezebel. Hakuepuka uso mwanamke huyo. Bwana asifiwe. Amen, amen. Amen, amen. Lakini sio mke wa Ayubu, Ayubu 2:9-10. Yuko mwanamke mwingine makosa yale yale. Mke wa Ayubu. Mke wa Ayubu. Andika pale 2:9-10. Mke wa Ayubu. Halo. Soma haraka haraka. Nimekupa maandiko haya kusaidie. Wanawake wabaya hao, wasio kujifunza. Alimpenda Ayubu akata na hela. Hela zimeisha na unasema wewe tumkufuru Mungu ufe. Kufuru ufe. Yeah, haina kaona na mwingine. Alikuwa anamsumbua. Umeona? Tumkufuru Mungu ufe. Kwa hiyo nikifa alafu wewe. Alafu Nampenda Ayubu akasema, wewe ushaika wanawake wa nini? Wanawake wa nini? Kumbe sio tusi. Kumbe kuna wanawake wapu. Wapu? Wapu? Ni mimi nilisema, sio mimi jamani, ni Biblia. Sasa mchungaji anatukana, sio hiyo, sio tusi. Yesu yeye anasema wapumbavu, anasema hivi. Wanawake wapumbavu ndio wanasema hayo, tupate mema tu na mabaya je? Shika wanawake wapumbavu. Je, wewe ni miongoni mwao? Kataa! Sema kwa jina la Yesu. Sema kwa damu ya Yesu. Ninakataa kwa mwanamke mpumbavu. Mimi si mwanamke mpumbavu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Ninakataa. Ninakataa kwa mwanamke mbea asiyemcha Mungu. Nakataa kwa damu ya Yesu. Bwana Yesu, kupitia neno hili na semina hii, badilisha maisha yangu, badilisha maisha yangu. Ni mwanamke wa mfano kama Ruthi, ni mwanamke wa mfano kama Abigaili, kama bibi yangu Sara na mama yangu Rebeka na Ana na Debora. Nijalie Bwana kwa mwanamke mwema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Tabia zote mbaya ziondoe ndani yangu kwa jina la Yesu. Roho za kulisi, roho za kulisi ziondoke kwangu, roho za hasira, roho za wivu, roho za maneno ziondoke kwangu kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Asante Yesu, asante Yesu kwa uaminifu wako katika jina la Yesu. Pigie Yesu makofi, haleluya.